Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni update ya moto kweli kweli na ni moja kati ya mijadala mizito ambayo imetokea huko Instagram. Hii bwana yote imeanzia pale Diamond Platnumz alipokuwa akijitamba kwamba yeye ana pesa sana hapa Bongo. Yani yeye ni msanii ambaye ana pesa Bongo, na sio Bongo tu bali pia vile vile yeye ana pesa kuliko wasanii wengi sana maarufu walioko huko Nigeria. Hayo aliyazungumza kipindi anafanya interview katika media yake ya Wasafi FM, katika moja kati ya vipindi vya pale, ambapo katika kipindi hicho bwana ndo Diamond akafunguka hivyo na akidai kwamba kila baada ya dakika anaingiza dola 6. Kwa hiyo jamaa alisema hivyo kupitia streaming platforms tofauti tofauti, na pia vile vile ni moja kati ya watu ambao wanalipia kodi kubwa kutokana na mishahara au business ambazo anazirun hapa Tanzania, na pia vile vile anawalipa vijana wengi sana, yani yeye anatoa mishahara au anatoa kipato kwa vijana wengi sana hapa Bongo. Hicho ni kitu ambacho ni fact, hata mimi mwenyewe pia naweza nikawa nakubali kuhusiana na swala la yeye ni chanzo cha revenue kwa vijana wengi sana hapa Bongo. Lakini sasa katika swala zima la pesa, kipato, ile swala zima la net worth, hapo ndipo mambo ya utata yanapoanza. Ni kwamba Diamond alidai kwamba anawazidi kipato wasanii wengi sana wakubwa wa Nigeria, lakini sasa katika jarida la Forbes ambao ni moja kati ya majarida ambayo yako accurate kweli kweli hapa duniani, ni kwamba wamemtoa Diamond akiwa ni wa mwishoni mwishoni, yani yuko mbali kweli kweli katika listi, yani ni moja kati ya wasanii ambao wako mbali. Kwa wasanii wakubwa au vinara wakiwa wakina Davido, Burna Boy na wasanii wengine kibao kutoka pande za Nigeria, Diamond ametupwa mbali. So hiki ni kitu kama vile cha fedhea au aibu ukilinganisha alichokuwa anajisifia na vitu ambavyo jinsi vilivyo ni kama fedhea kwake. Hicho kikafanya mpaka Diamond mwenyewe kuchukua nafasi hiyo na kulikashifu jarida la Forbes akisema kwa akiwa ameatagi kabisa kwamba Forbes, next time Google me to know what I'm really exactly worth of, akiwa anamaanisha kwamba yani Forbes kama vipi some next time yani wa mgugo ili wajue kwamba yeye ana pesa kiasi gani before putting me in your stupid richest African musician list, akiwa anamaanisha kwamba kabla hamjaniweka katika listi zenu za kipumbavu za wasanii wenye pesa Afrika. So baada ya Diamond kuandika hivyo, watu wamekuja wakamkandia sana, lakini huyu hapa yeye akaamua sasa aweke vitu hadharani, yani aweke facts. Facts siku zote huwaga zinamata. Na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimshusha Diamond ni issue nzima ya kwamba anaishi katika nyumba ya kupanga, hiyo moja. Alafu pili, hana magari zile za thamani kama wasanii wengine. Kama nilivyosema katika update iliyopita, ukitazama msanii kama Jose Chameleone ana magari ya kinyamwezi kweli kweli, yani ana Rolls Royce, ana Bentley na magari mengine kibao ya kifahari. Hata juzi, kama sio juzi, ni kama miaka mitatu nyuma, watoto wake walikuwa wanachezea Lamborghini, wanachezea McLaren na Maferrari ya baba yao. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa jinsi gani wasanii wengine huko unyamwezi umezidi kutokana na pesa walizokuwa nazo. Tofauti na Diamond hapa Bongo, yeye anaendesha Toyota. So ukitazama hapa, huyu hapa anaitwa P-Boy Msafi, amesema kwamba yeye ameweka post ya Davido afu akaweka post ya Diamond. Davido yuko katika private jet. Diamond alisema kwamba ni private jet wananunua, Salamu aliposti hivyo, na yeye pia Diamond amekuwa akiongea sana lakini vitendo ni hafifu, akidai kwamba amenunua private jet lakini kumbe ile private jet hatujaiona, kwamba kumbe sio ya kwake. Hicho kitu pia tumekiona hata kwa Rayvanny, alionyesha kwamba akiwa amesimama mbele, amesema kwamba yani alivyoenda South Africa, Rayvanny alidai kwamba amenunua gari aina ya Lamborghini. Kuna hizi Lamborghini mpya ambazo ni SUV zimetoka, inaitwa jina lake ni Lamborghini fulani hivi ambazo haziko chini sana, na Lamborghini ambazo hata unaweza ukaendesha Bongo ukapita kwenye matuta kama kawaida. Zinaitwa ni Lamborghini SUV lakini wenyewe wanaziita Lamborghini Urus. Hizo ni Lamborghini fulani hivi za kinyamwezi sana, Dubai watu wanazo. So Rayvanny alidai kwamba ile Lamborghini ni ya kwake, kumbe hana ile Lamborghini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wana brag alafu hawana. So Diamond alidai kwamba ananunua private jet lakini hatujaiona mpaka leo. Alidai kwamba ananunua Rolls Royce, hatujaiona mpaka leo, ni takriban mwaka wa 7 sasa. Na pia vile vile upande wa nyumba anaishi katika nyumba ya kupanga. So hivyo ni vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakimkandia. So huyu hapa P-Boy Msafi amesema kwamba utajiri hautaki maneno, numbers ndo zinazozungumza. Akamtagi pale Davido. Davido anamiliki magari ya fedha nyingi. Anamiliki ndege binafsi, yani private jet, ambayo mara zote ndo anaitumia kwa ajili ya safari zake.
nyingine from Nigeria to USA. Hahitaji kufanya booking wiki mbili kabla. Halafu Davido anapanda ndege yake na ndala. Sasa msanii unaenda Zanzibar tu na tiketi ya 80,000 unapiga mapicha na mavideo kibao, alafu unataka ubato na wakina Burna Boy Gram, wakina Wizkid kwenye pesa. Unafikiri ni kuheshimu tu list bro. Yani unatakiwa kuheshimu listi. Tajiri kibongobongo tunakubali nyie ni matajiri, ila kwa huko duniani bro, wachana na tulipo sisi. Walishatoka zamani sana. V8 wao wanazipandaga wakiwa wanaenda kucheza kwenye majangwa Dubai. So huyu jamaa kitu ambacho ameandika ni kitu ambacho ni fact sana, na mimi naungana naye mkono 100%. Yani hata kule Dubai sasa hivi watu hawaendeshi V8. Hiyo ni seriously. Kule Dubai watu sasa hivi wanaendesha ma Range Rover, ni kule jangwani. Yani kuna zile Range Rover ambazo zinasimamaga matairi mawili upande mmoja kama zina dag hivi zinasimama. Hivyo ndio vitu ambavyo unafanya kule Dubai majangwani. Na ukitazama issue ya kupanda V8 kama msafara wa kuna mtu hapa alisema kwamba DIAMOND akiwa anatoka nyumbani kwake na zile V8 zake ni kama msafara wa mke wa rais. Yani ni kitu ambacho kiukweli ni cha kizamani, sio kitu latest sana, kwa sababu wasanii wengi sana hapa Bongo bwana hawana magari ya kinyamwezi hivyo, lakini tofauti na wasanii wengine hapa Bongo hakuna msanii mwenye Lamborghini, hakuna mtu mwenye Ferrari wala, yani ni vitu ambavyo ukilinganisha na wasanii wengine huko mbele ni kitu cha kuchekesha. Ukitazama kwa mfano hapa Davido ameshanunua kitu kinaitwa Red N112, mamilioni ya dola hayo. Amenunua Lamborghini Huracan nyekundu. Hiyo ni latest purchase ambayo ameifanya Davido. Davido anafanya shopping kule Marekani katika moja kati ya jewelers ambao wanafanyaga shopping watu wakubwa kama wakina Drake, Chris Brown, Migos, wakina Quavo wanaenda kufanya shopping pale kwa ajili ya hizo jewelries na accessories. Inaitwa Icebox. Davido anafanya shopping Icebox. Davido ameshawahi kuwepo katika GQ. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Davido anaonyesha kabisa kwamba jinsi gani yeye kweli ana pesa. Pia vile vile Davido amenunua mansion in Banana Island. Kuna kisiwa huko Davido amenunua mjengo mpya kabisa. Davido ana private jet akiwa na umri wa miaka 25, ambao private jet hiyo imemkosti zaidi ya milioni 27 dola za Kimarekani. Hiyo ni private jet, yani ndege yake yeye binafsi. So hiki ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba jinsi gani DIAMOND Platnumz yani Forbes wako accurate, na huyo Davido hata sio wa kwanza katika listi, bali Davido amewekwa karibuni kama mtu wa 8 hivi katika listi hiyo ya Forbes. So hiki ni kitu ambacho huyu jamaa amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na issue ya DIAMOND kujitamba kwamba yeye ni tajiri lakini anaendesha ma V8. So na pia vile vile amepanga. Na hata hivi vyombo vya habari sio vya kwake, bali ameingia, yuko katika ubia na watu wakubwa kama wakina Joseph Kusaga. So huyu hapa P-Boy Msafi amesema kwamba mimi sijataja mtu, nimemuelezea Davido. Amekuja ameandika hivyo, yani maana yake hataki ubaya, hataki matusi kutoka WCB. Huyu hapa anaitwa Amina Mbembez amesema kwamba mwenye pesa hajitangazi, angekaa kwa kutulia tu na sio roporopo, afu akacheka sana. Huyu hapa anaitwa Mdege Pila amesema kwamba ila bila Mondi hakuna kiki mjini, yani mnajitahidi kubishana naye ili mradi tu mtrendi mjini. So hicho ni kitu cha kweli kabisa, ndio maana nikasema hapo mwanzoni kabisa mwa video hii kwamba DIAMOND ndio chanzo cha pesa kwa vijana wengi sana hapa Bongo, hususan waandishi wa habari. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.